Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Yes, katika story ambayo tunayo katika siku hii ya leo pia ambayo imeweza kuwakosha sana watu wengi ni kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Diamond Platnumz hakuna mtu asiyemjua. So Diamond Platnumz bwana, yeye leo alifunga safari yake, akiwa pamoja na Hanscana wakielekea huko Zanzibar kwa ajili ya maandalizi kabisa, ambapo tunaona Diamond Platnumz atashuka dimbani kabisa, ataenda katika uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium Zanzibar ambao utafanyika huko Zanzibar Jumatano na Disemba tarehe 27 mwaka 2023. Diamond Platnumz atawasha moto katika uzinduzi huo. Yeye ndio mgeni rasmi, yeye ndio atakuwepo hapo kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja huo kabisa, Diamond Platnumz siku ya Jumatano tarehe 27. So Diamond Platnumz yeye akiwa kwenye ndege na Hanscana bwana, ndege ilipata hitilafu kidogo huko juu, ikaleta kuweza kama ina yumba yumba fulani hivi. So Hanscana bwana akachukua Trifence, baada ya kuchukua hii hapa ni ile special kwa ajili ya kujirinda kwenye ndege, yani kama ikitokea hitilafu basi nataka labda kujiokoa, inakuwa ni special kwa ajili ya kujiokoa ili usipoteze maisha. So baada ya Diamond Platnumz bwana kumwona Hanscana amechukua Trifence pale, akamwambia naomba nipatie mimi nivae. So wakaanza kubishana, basi ikawa ni mabishano humo katika ndege humo, bwana, mimi na wewe nani ambaye ni bora asife, mimi na wewe nani ambaye ni bora afe na nani abaki. So Diamond Platnumz akamwambia Hanscana, bwana, ni bora mimi nisife, lakini hata ukifa wewe hamna shida, kwa sababu wewe hapa ulipo umeshakwisha kujipata. Hanscana akamjibu bwana Diamond, bwana mimi sijajipata, sisi wewe ni msanii mkubwa sana, umeweka heshima kubwa katika dunia, pia umeshakwisha kujipata, pesa unazo, mimi Hanscana bado sijajipata kabisa. Lakini Diamond akamwambia Hanscana, bwana wewe umeshakwisha kujipata bwana, naomba unigee hiyo hapa mimi nivae, kwa sababu mimi bado sijajipata kihivyo, lakini pia bado mimi nategemewa na familia, tunajua. So ikawa ni mabishano tu humo katika ndege humo. Oh, Hanscana na anasema bwana mimi napenda sana kuishi, lakini pia bado mimi sijajipata. At least wewe Diamond Platnumz wewe ushakwisha kujipata. Lakini pia kingine Diamond, kama ikitokea labda ukapoteza maisha, labda ikitokea umekufa, mimi hamna shida, nitailinda familia yako, nitailea tu. So ikawa ni mabishano tu humo katika ndege. Kumbe bwana kila mmoja anapenda kuishi. Hanscana anapenda kuishi, Diamond Platnumz naye anapenda kuishi. Usimwone tu Diamond Platnumz anaimba siji aiweke iweke, Lakini naye pia anaogopa kufa bwana, anaogopa kufa, siji aiweke iweke ipitishe kwa chini, licha kuimba kote huko, lakini naye kumbe kifo anakiogopa bwana. Ndo kama kilichotokea katika siku hii ya leo kwenye ndege humo, ambapo yeye Diamond Platnumz alikuwa na Hanscana akielekea huko Zanzibar kwa ajili ya maandalizi kabisa ya uzinduzi wa uwanja kabisa hapo Zanzibar, katika maandalizi ya uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium Zanzibar ambao utafanyika Jumatano Disemba tarehe 27 mwaka 2023. Diamond Platnumz yeye alikuwa anaogopa kabisa na anaona kabisa ile ndege jinsi ilivyokuwa ikiyumba yumba baada ya ile traffic kutokea katika anga, kutokea huko juu angani huko, akawa anaogopa kabisa kifo, anakiogopa Diamond Platnumz tena vibaya mno. Alimwomba sana Hanscana kwamba nigee hiyo traffic niweze kuvaa mimi. Alikuwa anaogopa kabisa, anaona kabisa hapa mbona kama tunaelekea kifo kabisa hicho hapo. Lakini Hanscana naye akakiri kabisa, bwana mimi bado sijajipata, kwa hiyo pia bado inabidi mimi niweke nijitafute kabisa, nitengeneze maisha, mimi mwenyewe bado sijajipata, lakini pia bado nategemewa. Nategemewa, inabidi nijipate, nitengeneze maisha. At least wewe Diamond Platnumz wewe hapo mpaka ulipo hapo umeshakwisha kujipata, ushaweka historia kubwa katika dunia, sio Tanzania, yani ushaweka historia katika dunia. So ikawa ni mabishano tu katika ndege humo, lakini hatimaye wamefika salama salimini kabisa Zanzibar, na Diamond bado anaendelea na maandalizi kabisa makubwa ambayo ataenda kuperform kabisa katika uwanja, katika uzinduzi wa uwanja huo wa stadium ambapo ni Zanzibar huko. Bado Diamond anafanya kabisa maandalizi makubwa kabisa ili aweze kutia fora kabisa hapo Zanzibar katika uzinduzi huo. Licha kwamba leo kulitokea baraka kabisa huko juu, akahisi kama atapoteza maisha, lakini hatimaye wamefika salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anapenda maburudani ni muda wa kuenjoy sasa Zanzibar huko ambapo Diamond atawasha moto kabisa hapo, itakuwa ni burudani, mwendo wa bandika bandua, bandika bandua, itakuwa ni burudani kabisa, toka burudani hii na ingia hii. So Diamond atakiwasha kabisa, licha kwamba imetokea majanga wakati wakiwa kwenye ndege, lakini amefika salama, ni jambo la kumshukuru God. Kwa hiyo ndo maandalizi makubwa ambayo mpaka sasa hivi yanafanyika. Diamond atawasha moto kabisa Zanzibar hapo. Kwa hiyo ni muda wa kula, muda wa kujiandaa kabisa kuweza kupata burudani kubwa kabisa kutoka mwanamuziki mkubwa kabisa Mangori. Yes, Diamond Platnumz. Ukimzungumzia Diamond hakuna mtu asiyemjua kwa sababu ni msanii ambaye ameweza kuweka historia kubwa kidunia. Ni msanii ambaye amepitia maisha Mambo sio mazuri, ni magumu, lakini pia ameweza kuiweka historia kidunia kwamba yeye ni bonge la msanii ambaye anajua. Yes, nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa yani kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba kabisa yani. Shukran.